Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Kampuni ya Visa International hii leo imezindua ofisi yake nchini Tanzania, ofisi ambayo itakuwa ikihudumu na kutoa huduma kwa wananchi na wakazi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Akizungumza na waandishi wa habari hii leo mara baada ya uzinduzi huo, Gavana wa Benki Kuu ya Tanzania Emmanuel Tutuba amesema uzinduzi huo unaleta mtazamo chanya kwa Watanzania pamoja na wananchi wa Afrika Mashariki, ikiwemo wafanyabiashara, makampuni, hususan zile za watoa huduma za mawasiliano ikiwemo mitandao ya simu.
Ya, tunashukuru kwamba leo tumekuwa na siku maalum ya Visa, yaani Visa Day. Na hii Visa Day ni imetokana na kampuni ya Visa ambayo ni kampuni kubwa inayotengeneza na kusambaza kadi za malipo duniani ambayo imekuja kufungua ofisi Tanzania. Na tumekuwa na majadiliano kwa miaka kama miwili iliyopita tulipokutana kule Washington Marekani wakati wa mikutano ya IMF na World Bank, niliwajulisha kwamba tunahitaji waje kufungua ofisi Tanzania na kuwashawishi kwamba wakiwekeza Tanzania watakuwa wameifikia Afrika nzima, kwa sababu Tanzania ni mjumbe wa EAC, lakini mjumbe wa SADC na ni mjumbe wa tulishapitisha ule mkataba wa biashara huru kwa Afrika. Kwa hiyo wamefungua sasa ofisi na leo tumezindua ofisi rasmi ambayo iko pale Masaki, lakini tumefungua rasmi huduma hizi za Visa katika kufanya ushirikiano wa kuhaulisha fedha au kufanya malipo kutoka kwenye simu kuweka kwenye benki au kutoka kwenye benki kuweka kwenye wallet ya itakayokuwa ni ya kadi ya Visa. Na hapa watu wa Visa, kwa sababu pia tulikubaliana wapunguze gharama za uhaulishaji wa hayo malipo, basi wameyazingatia yote, na ndio maana tulitoa miongozo ya kuendelea kupunguza gharama ili kushirikisha wadau wengi na kuwezesha watu wafanye miamala yao kwa kutumia mifumo ya kidijitali.
Awali meneja wa Visa kanda ya Tanzania Victor Makele, ambaye pia anaziwakilisha nchi za Kenya, Uganda, Rwanda na Burundi na wenyeji Tanzania, amesema Visa International imekuja kurahisisha maisha pamoja na masuala ya kifedha, ikiwemo kuunganisha mnyororo wa thamani katika utoaji huduma za kifedha, hususan katika kulipa na kulipia, hususan malipo ya kidigiti.
Mimi naitwa Victor Makere, ni country manager wa Visa Tanzania, ambapo naangalia nchi ya Tanzania, Uganda, Burundi na Rwanda. Yeah.
Hii leo.
Cha kwanza inasaidia kuhakikisha kwamba zile solution au zile payments, tunasema malipo, njia za malipo ambazo ni rahisi kufanya, inakuwa rahisi sasa kuzileta Tanzania. Lakini cha msingi sana ni kwamba tunakuja na uwezo wa kufanya vitu ambavyo ni vya Watanzania. Kwa mfano, labda sasa hivi tunaenda kuangalia sehemu kama wakulima, jinsi gani tunaweza tukawasaidia katika kufanya malipo. Tunaenda kuangalia wanafunzi, jinsi gani tunaweza kufanya malipo. Lakini pili ni pia kusaidia katika innovation za Watanzania. Kwa kama Mtanzania, haswa haswa zile kampuni ambazo ni za Kitanzania na zinataka kufanya mifumo ya malipo. Kwa kuwa na ofisi hapa tutakuwa karibu nao na kuwasaidia katika kuipeleka mbele au kufanya tunasema deployment ya hizo solution kwa Watanzania. Lakini kingine pia ni kizuri ni kwamba inatusaidia kurahisisha katika hizi nchi zingine ambazo sisi tupo, na sana sana kwa sababu unajua Tanzania pia ni hub, yani sisi tupo katika bahari. Kwa hiyo kuna njia nyingi, kuna nchi nyingi ambazo ziko ndani ambazo zinachukua vitu kutoka katika port zetu. Kwa hiyo kitu ambacho tunaenda kufanya kinasaidia cha kwanza sana kuwarahisisha malipo za nchi zingine pia, sio tu kwa Tanzania, pia nchi zingine kufanya malipo kuja kwetu. Lakini pia unajua tourism au utalii ni kitu kimoja kikubwa, na katika mtalii yoyote akija Tanzania, sehemu kubwa ambayo anatakiwa kujali au sehemu ambayo tunaenda kufanya iwe rahisi sana kwake ni kumrahisisha kupokea malipo kwa hawa wafanyabiashara. Kwa sasa hivi nadhani umesikia gavana ameongelea tips, zile ni sasa local. Sasa sisi tunaenda kuwawezesha especially zile biashara ndogo ndogo kuweza kupokea malipo hata ya mgeni akija.
Maana na uhakika pia ukija mgeni akija anataka kuchukua taxi hawezi kuwa na shilingi, si ndio hivyo? Au labda anakuja labda ni dola, lakini pia dola hatuhitaji sana. Kwa hiyo sisi tunawezesha malipo yale kwa nchi yoyote aliyokuwa nayo, kama ni dola, euro, francs, yeye analipa, lakini wewe unapokea shilingi. Kwa hiyo ndo jinsi ambavyo sisi tunaenda kurahisisha malipo na kufanya uwe urahisi zaidi.
Kampuni ya Visa International ambayo ni ya kimataifa imekuwa ikitoa huduma mbalimbali katika mabenki, taasisi mbalimbali za kitaifa na za kimataifa ambazo zimekuwa zikitumia huduma ya malipo kwa kulipia kwa kutumia njia ya kidigitali, ambapo sasa kwa kufungua tawi ama ofisi nchini Tanzania itarahisisha masuala mengi ya kidigitali hususan katika kulipia na kutoa huduma za kifedha. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Jumanne Magazi.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.